Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema serikali haitasita kuwapokonya mashamba wawekezaji wote wilayani Arumeru watakao na ambao tayari wameonekana kushindwa kuendeleza ili kutoa fursa kwa wawekezaji wengine wenye uwezo, lakini pia kuepusha migogoro ya ardhi iliyokithiri wilayani humo. Jamila Omar anaarifu zaidi kutoka Arusha.
Wilaya ya Arumeru ni miongoni mwa wilaya ambazo zinaongoza kwa kuwa na migogoro mingi ya ardhi ambayo mara nyingi huwa baina ya wawekezaji ambao wanamiliki maeneo makubwa, huku wananchi ambao huishi jirani na maeneo hayo wakiwa hawana ardhi. Akizungumza na watumishi wa halmashauri ya Meru wilayani Arumeru, Gambo amesisitiza na kuwaaminisha watumishi hao kuwa ardhi ni nyenzo muhimu katika azma ya kufikia uchumi wakati wa viwanda, na hivyo ardhi lazima itumike kwa manufaa mapana ya nchi.
Mwekezaji yoyote ambaye ana shamba katika wilaya hii ya Arumeru na ameshindwa kuliendeleza ajisalimishe mwenyewe kwenye halmashauri husika na wilaya husika, wakatengeneze mpango gani wa ardhi kunufaisha Watanzania. Na wasituambie oh, sisi tuna mikopo benki. Mikopo sina kuhusu nini? Huo mkopo wako ulichukua benki ingekuwa na maana, tungeuona shambani.
Ikiwa ni siku ya kwanza katika ziara yake ya siku 5 wilayani Arumeru, ambapo pia hakusita kuzungumzia swala la kilimo haramu cha bangi ambacho kimeshamiri wilayani Arumeru.
Lazima tuwe na a mixed approach, moja ya kupambana na wahalifu kwa sababu madawa ya kulevya ni uhalifu ambao hauhitaji mijadala, lakini mbili, kutafuta namna ya kubadilisha matumizi ya hiyo eneo. Wakati serikali iko inapambana na wahalifu na hivyo wataalamu natafuta alternative source.
Mkuu huyo wa mkoa pia amekutana na walimu wote wa shule za msingi na sekondari kutoka wilayani humo na kata 10 za jirani, ambapo amewataka watumishi wanaoshughulikia masuala ya walimu kuwa na weledi wa hali ya juu ili kuwatia moyo walimu katika kazi yao.
Kwa baadhi ya halmashauri walimu wetu wamebaki yatima, shida zao ni zile zile, matatizo yao ni yale yale ya miaka nenda rudi, lakini wapo miongoni mwetu katika ngazi za halmashauri wanapuuza manung'uniko na changamoto za walimu.